Waelekezeni
Ili hifadhi ya barabara.
Naomba tusogee tukatafute sehemu nzuri ambayo ni salama, tutazungumza. Twendeni kule. Twendeni kule vizuri, mheshimiwa anawapata.
Sawa,
Mheshimiwa anawapata, naomba tuende kule pazuri.
Hapo anakuja kutusukuma.
Tutafute sehemu nzuri wapendwa, tutafute sehemu nzuri. Wala ameisha.
Haiwezi kuisha hivyo. Mimi ni kiongozi wa kitaifa, hamwezi tu kunisukuma, mnanisukuma kwa misingi.
Na ni mwananchi, mahakama ni eneo lake la haki. Mnamsukuma kiongozi kwa sababu gani? Yaani kwa nini mnaakti kama mpo juu ya sheria?
Sasa hapana, na pia hapa.
Inatosha.
Hapana, inatosha.
Hapa sio barabarani.
Hapana, tosha bana.
Tunalinda barabara.
Asante.
Hamna mtu mwenye silaha, kwa nini mnataka kuwa kama
Mimi ni Dorothy Semu, kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo, lakini pia ni makamu mwenyekiti wa kituo cha demokrasia ambacho Mheshimiwa Tundu Lissu ni mwenyekiti wa kituo cha demokrasia kwa sasa. Nimefika hapa mahakamani kwa ajili ya kuhudhuria kwenye kesi yake, lakini nimezuiliwa. Nimewaeleza kwamba ni haki yangu ya kuingia ndani na kuwa sehemu ya wale walioruhusiwa kama wasikilizaji, lakini pia imeshindikana.
Tuondoke.
Imeshindikana. Kwa hiyo baada ya hapo naomba nitawasiliana na viongozi wenzangu kwa ajili ya hatua nyingine.
Mmetutoa pale, mmetuleta hapa gharama, mmetutoa kiongozi, sio sawa. Sio sawa, hili ni eneo la wananchi.
Asanteni.
Hatuondoki.
Asanteni.
Hamna mwenye silaha, hamna anayetishia amani ya mtu, tupo.
Hatuwezi kuipokea vizuri kwa sababu mimi naamini ni haki ya kwenda kusikiliza kesi mahakamani, tuna ruhusa hiyo, na kama waliona vinginevyo wangeweka utaratibu sahihi, lakini sio kunyanyasana, kutishiana na mambo kama hayo. Tusingependa kujenga demokrasia ya namna hiyo.
Pengine sababu kubwa ya kuzuia ni ipi?
Hawatoi sababu, wanasema ni maelekezo. Waandishi wa habari.
Kwa hapo kuna shida gani?
Hapa kuna shida gani?
Na kwa nini nini acha hizo?
Wapi? Hapa ni sehemu ya kwenda wapi?
Hapo kwa nini haturuhusiwi?
Wapi?
Sharifu, uko sawa?
Wawekeni sehemu sahihi.
Sharifu.
Hapo kuna barabara na gari linapita hapa, mama, hebu tuwe wa kweli, gari linapita hapa.
Mmetusogeza kule, tumekuja hapa, mnasema tusogee tena. Why? Kwa nini mnafanya hivi?
Kituoni hapo kama nusu kituoni.
Mmetutoa kule, tumekuja hapa, mnatusogeza tena.
Tumekubali hapa. Hapa mnasema gari linapita, gari linapita wapi hapa?
Hii ni sehemu si ya barabara hii. Kuna shida gani? Mimi naomba mtu asinisogelee wala asiniambie. Hii ni sehemu sahihi ya mimi kusimama. Mmetuleta hapa wenyewe.
Basi maliza uende.
Kwa nini malize?
Yaani kwa nini aondoke? Kwa nini Anita aondoke wakati ni sehemu ya wananchi ya kukaa?
Nimeshajitambulisha. Basi mwambie kwako.
Hatuondoke.
Nimejitambulisha kwenu. Nimejitambulisha kwenu. Nimewaeleza ni yangu ya kufika. Sasa naona nataka kuingia kwenye kila swala. Mnakosea, mnakosea. Hamwezi kuingia kwenye kila swala. Kesi ameisha.
Nenda tuendelee na press.